Kuna mabinti wanakula tu hela za wazee. Nyie mabinti mwage na huruma, mwage na huruma. Hao wazee wanawapa hela, wanaweza kuingia uwanja wa Taifa kweli? Unawasumbua, hawana viingilio. Mtaua uto tuzee twa watu, tuzee tuingine tusaidieni. Hey, natamani hey, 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 wewe unataka kufie kwa nani? Kwa sababu akili inaamini anaweza, akili inaamini anaweza. Sasa wewe nikubalie, nikubalie. Wakikubalia utaweza. Watakuibia mshahara wako, watakuibia pesa zako, watakuibia kila kitu. Wewe ulicheza na bibi zao, yatosha. Kubali yaishe, nyosha mikono. Ndio wewe unajiona ututubinti kana kuita baby, eh? Wewe baby kwani una meno mawili mdomoni, yaani una mapengo utafikiri geti la Ikulu, alafu bado wanakuita baby na unasema eh, baby wa wapi wewe? Hawa majambazi wezi, tutoto twa siku hizi hatuna adabu. Vijana, changamka, ninataka kukusaidia kabla hujaharibika. Mungu akutengeneze. Wewe kunipa hela. Hey, asante, barikiwe. Hey, barikiwe sana. Amekuja kumbariki mchungaji, kamwonea huruma, asema umewasaidia dada zangu, wataua akina babu, wataua paka kadogo kenu kamewaonea huru nyie mabinti na wengine mko hapa mnanikatulia macho, mtakuja kuua watu. Kuna binti mmoja walimuonyesha mtandaoni, anakamatwa anapelekwa polisi, wanasema umeua. Ameua nini? Huyu mzee, mzee yuko hoi. Unamwambia mzee, alianzaje sasa na yeye na kabinti yake? Akili ilimwambia utaweza.